Masombo kwa kauli hizo za wananchi kutoka mjini Nyeri. Na mtazamaji, hiyo ni baadhi ya hoja ambazo wachanganuzi watakuwa wanajadili hapa kwenye studio kuanzia mwendo wa saa 4:30. Kwingineko, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bumala, kaunti ya Busia, baada ya kuhusishwa na mauaji ya mwanamume mpenziwe wa miaka 29. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo alimdunga mwanamume huyo mara 7 kwa kutumia makasi na kusababisha kifo chake alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya misheni ya Sega kutokana na majeraha mabaya. Kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Southgate eneo la Bumala kilihusishwa na mzozo wa kifamilia kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi. Familia ya mwenda zake ikiongozwa na mkewe Lucy Adhiambo wametaka haki itendeke.
Akaniambia niko vibaya, ukoko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150 juu hakulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo, nitaenda Rongo juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, sijaona.
Pikipiki ilikuja na wawili, na hiyo pikipiki ikasimama kwa mlango, na Jude akikuja huwa anaenda kwake, na bila ilisimama kwa mlango wakabisha na wakafungua, na wakaambia hawa, tunataka mzazi ya Jude mmoja tuende nao. Mmoja baba alitoka na akaenda. Alipofika Sega penye walikimbia na yeye Sega Mission, akapata Jude anashonwa, na hivyo ndio alipata kama amenyamaza.
Kutamani natamani wachunguze polisi ili nijue chanzo cha hiyo ni nini.
Jaji wa Mahakama Kuu Eric